Msikilizaji popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nambariki Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwezo wake na nguvu zake, ambaye ametusaidia tukaweza kufika Jumanne nyingine. Na tuombe. Roho wa Mungu, twaja mikononi mwako tukikuabudu. Tunavunja kila aina ya madhabahu yaliyo kinyume na neno lako. Mahali msikilizaji alipo, Bwana Yesu, naomba ukamfungue ili tukaweze kuwa pamoja, na mwisho wa tamati akabarikiwe na kufunguliwa na kupokea haki zake. Asante Mwokozi kwa kuwa umefungua na umetenda. Roho wa Mungu akazidi kukusaidia kwa kila jambo. Na maandiko yanasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Hiyo ni Zaburi ya kwanza. Alafu tuende kwa kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 14 na kuendelea. Usiingie katika njia ya ovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali, ukaende zako. Maana hawali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aao, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Jina la Bwana libarikiwe. Msikilizaji, jioni ya leo namshukuru Mungu, manake Bwana anajua njia ya wenye haki na njia ya waovu. Wewe msikilizaji unayenisikiliza hivi sasa, kuchagua njia ya wenye haki, manake ile njia ya haki Mungu anaitambua, Mungu anaijua, anajua moyo wako, anajua kuwaza kwako, anajua kutoka kwako, anajua kuingia kwako. Na kwa jinsi hiyo akijua hali zako zote, anakubariki kulingana na moyo wako, anakubariki kulingana na kutembea kwako. Lakini wewe ambaye umesimama katika njia yake, endelea kusimama kabisa, maanake ukiona kitabu cha Mithali kinazidi kuzungumzia wakati umesimama kwa haki, jinsi vile Mungu atakutendea. Ukisimama kwa haki, unastahili usiingie kabisa, mguu wako usitamani kukaa nje na ndani. Kama ni ndani, unakaa ndani kabisa, usiingie mahali pa njia ya waovu. Huo ni mstari wa 14. Na wala kutembea katika njia zao, usizitamani wala usitembee katika njia zao. Mungu anataka ukajiepushe kabisa, wala usipite karibu na wao, ugeukie mbali, ukaende zako katika zile njia za haki. Njia za haki, Mungu anasema ya kwamba mtu anayetembea katika njia za haki, mtu huyu ako tofauti na njia zake ni tofauti, na ako kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kando kando ya vijito vya maji, mti huu uko tofauti. Wa majira yake ikifika wa kutoa maua, inatoa maua. Majira yake yakifika ya kutoa matunda, inatoa Matunda. Na hivyo ndivyo Mungu anavyofananisha mtu anayekaa kwa haki. Mtu anayekaa kwa haki kwa majira yake, kwa kila majira ambayo Mungu ameweka hapa duniani, mtu huyo atamzalia Mungu matunda. Na ukiendelea kusoma hiyo Zaburi ya kwanza, huyu mtu ambaye haendi katika njia za haki, jambo ambalo Mungu analofanya ni kwamba mtu huyu mambo yake yataharibika na njia zake zitakuwa kama makapi. Makapi ni kama ni makaratasi yaliyochomwa, sasa yanapeperushwa na baridi. Usitamani njia ya mtu ambaye ni mwovu. Mtu mwovu mambo yake ni ya kuharibika. Mtu mwovu mambo yake ni ya kuvunjika. Mtu mwovu mambo yake ni ya kuangamia. Haleluya. Kenda kwa Isaia 1, tukienda mstari wa 18 na tuendelee mpaka chini. Mungu anasema ya kwamba atabariki mwenye haki, lakini yule ambaye si mwenye haki ataangamizwa kwa upanga. Sasa ole wako wewe unaenda kwa njia mbaya. Ni siku ya leo ukaweze kuchagua, ukachague njia ya haki. Njia ya haki ni njia inayotokana na Mungu. Tukiendelea kusoma hiyo Mithali, jambo ambalo linafanyika, Bwana Yesu anamulika, jina la Bwana litukuzwe, anamulika mwenye haki kila mahali anapotembea, anapoingia, anapotoka, anamulika. Na ndipo sababu anaonywa kabisa ageukie mbali akaende zake, maana wale ambao si wa haki hawalali, hawalali, hawana usingizi kabisa, hawana usingizi kwa sababu ya uovu. Maanake Mungu anafanyaje? Ukisoma mstari wa 10 Mithali, uondolewa usingizi ikiwa hawajamwangusha mtu. Yaani kazi yao wako na tamaa ya kumwangusha mtu, wamwangushe mtu ndipo wakaweze kuona oh, sasa tumefaulu. Maana wao kazi yao ni kula mkate wa uovu, kwa sababu njia yako ni mbaya, kukula kwako hujali umekula kutoka wapi, uko na ujeuri, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aao. Njia ya mwenye haki ni kama nuru inayong'aa gizani. Na unajua maandiko yanasema ya kwamba mahali nuru iko, giza halikuweza. Kwa hivyo mahali uovu ulipo, haki, mahali haki iko, uovu hawezi. Siku ya leo sote tutamani kugeukia hii nuru ya Mungu. Ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu, hiyo nuru ya kutenda mema, hiyo nuru ya kutembea kwa njia sawa, hiyo nuru ya kutazama njia za Mungu. Njia ya waovu ni giza, hawajui kitu gani kimkwazacho. Pia hawezi kutambua ni kitu gani kinaweza, ni kitu gani kitakachomkwaza, ni kitu gani kinamkwaza, ni kitu gani kiwezaje kumkwaza. Kwa sababu lile giza ukilizoea na ukizoea kula mkate wa uovu, utajua ni wakati gani umemkosea Mungu, ni wakati gani. Manake ile tamaa inazidi kuongezeka. Manake ndipo tukisoma kwa kitabu cha Mithali ni kwamba kama unaendelea na uovu, endelea kabisa, haitakani atiwe vuguvugu. Na kama unaendelea na kutenda mema, uendelee kabisa, manake mambo haya yote mawili ni ya muda. Ndipo sababu wewe ambaye umeanza kufanya haki, endelea na hiyo haki ya Mungu, kwa sababu hiyo nuru itang'aa kwa maisha yako, itang'aa kwa moyo wako, na utakuwa na uwezo wa kuwa na tamaa ya kuishi maisha masafi. Ndipo leo ujumbe wetu ni kwamba ishi maisha safi kwa ajili ya Mungu. Ishi maisha safi, maisha matakatifu. Uishi maisha hayo na utaona nguvu za Mungu. Tamani kabisa, ingia katika utakatifu, kataa njia mbaya, kataa vitu vinavyotokana na uovu. Nazungumza na mzazi kama mimi. Ukiona watoto wanaenenda katika njia ambazo hazileti matunda kwa Mungu, waonye kwa mara moja. Usikubaliane na mkate wa uovu ati kwa sababu ni mtoto, kwa sababu huo mti utazaa. Tuliona huu mti ukizaa Wakati Eli hakuonya watoto wake, jambo ambalo lilitendeka, akaambiwa ukisikia sauti. Aliposikia sauti ilikuwa tayari ni mauti. Waonye pamoja na kuomba, na Mungu atakuokoa, na Mungu atawaokoa, na Mungu atakutetea, kwa sababu unatamani huu mti uliokaa kando kando ya maji. Wengine wanasema nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, na Mungu pia naye amejaa. Haleluya! Roho wa Mungu ndipo anatembea. Wakati mgumu ndipo Mungu anapoendelea kujidhihirisha katika hayo magumu, manake yeye ataongeza kiwango cha maombi, kiwango cha kusoma neno, kiwango cha kusifu, na nguvu za Mungu zitaendelea kutamalaki. Lako kama umeokoka, utakatifu huu utembee kutoka kwako na kwa wanao na kwa wajukuu. Manake tuliambiwa hili neno tutawaambia, wakiamuka tutawaambia, wakiwa wanalala tutawaambia, na Mungu hakika atahakikisha huo mti umezaa matunda, na matunda haya yatakuwa ni matunda ya uzima. Na hata ukiwa unaendelea kuishi hapa duniani utavuna, maanake wakati unapoendelea kutenda mema, kumbuka unajitendea mwenyewe. Unapoendelea kutenda maovu, unajitendea mwenyewe. Naomba niombe na yule ambaye hajaokoka. Sema, Bwana Yesu, nimechagua jioni ya leo kutenda mema. Futa majina yangu kwa vitabu vya wenye dhambi na ukaandike upya majina yangu kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe. Naomba nguvu za Mungu zishuke juu yako. Hivi umeokoka na amini, na utafute kanisa utakalopata msaada zaidi. Na tuombe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukanena na Paulo ya kwamba si kuondolewa katika dunia, lakini tuko na uwezo wa kujitenga. Jioni ya leo nguvu zako zishuke zinazosababisha msikilizaji asiweze kujitambua ya kwamba haitajiki kuingia ama kushikamana na waovu. Roho wa Mungu, naomba utembezi wako huu katika hizi nyakati za mwisho usababishe msikilizaji kuweza kutambua hataweza kumzalia Mungu matunda akijichanganyisha. Nguvu ya dhambi itii neno la Mungu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa matendo makuu na kwa kujidhihirisha, na haki iendelee kutenda kazi na izae matunda kupitia damu na uweza wa mwanakondoo. Amen. Hivi sasa uko na ujumbe, uko na ushuhuda, utatumana ujumbe wako kwa nambari hii 0705751439. Narudia tena 0705751439. Tubarikiwe mpaka tutakapowasiliana tena.